Nijalie unyenyekevu e Bwana wangu, niondolee kiburi e Bwana.
Mteja anahangaika kweli kweli, ikawafanya kuwa na roho mbaya, hawatafanikiwa. Umepeleka pesa ngapi kwa waganga wa kienyeji na hujapona? Aliporudi nyumbani Kasulu, basi usiku ule ambao tulikuwa tumelala sisi, sasa yule mwanamke ameondoka. Unajua kilichotokea? Tulilala vizuri, tulikula vizuri. Kama unajua waganga wa kienyeji wakienda kwa mteja wao, mteja anahangaika kweli kweli. Unakuta anawapikia vitu vya thamani ambavyo hata yeye huenda hali. Anatafuta vitu, vyakula vizuri vyenye kupendeza, vyakula vyenye thamani. Tulikula vizuri, tukalala. Tulipolala usiku ule, siku wa manane, ndipo tuliposhangaa mambo makubwa. Nikiwa nimelala, nikaamka, nikaamshwa na majini, nikaanza kusoma dua zangu. Nikasoma dua zangu za kupambana na wachawi. Nikasoma dua, nikasoma dua. Kadri maliza kusoma dua nimelala. Ghafla niliona nasikia kishindo kikubwa ndani ya ile nyumba, kile chumba changu. Kwa sababu unajua waganga kienyeji wakienda sehemu hawalali pamoja, kila mmoja analala chumba chake. Sababu kila mmoja na ufalme wake. Hamwezi mkalala pamoja. Mpendwa mtazamaji wangu, ilitokea kishindo kikubwa pii ndani ya kile chumba. Tabidi nikae kitandani niangalie kuna nini. Nikageuka huku na huku, natazama huku na huku, lakini sikuona chochote. Ghafla niliona unapita mkuki. Naona mkuki unakuja chwa, ninaukwepa hivi. Ukapita pembeni, kasikia unakita ukutani, ukadondoka. Ule mkuki ukapotea. Nikasema leo nitayaona leo. Huu uganga leo huenda nitafia huku. Lakini hata kama nikifa ni mradi nimekuja kutafuta hela. Nitapambana mpaka hii hela niichukue. Mkuki mwingine ukaja pa, nikaukwepa. Ukapiga ukutani, lelelelele, ukadondoka. Na utazama ukapotea. Na ule mkuki ulikuwa umefungwa kitambaa chekundu. Ule mkuki ulikuwa umefungwa kitambaa chekundu. Ilipopotea itabidi ni usiku huo nipige simu kwa yule rafiki yangu ambaye amelala chumba kingine. Kupiga simu, simu hakuipokea. Na yeye akaamka, yeye alikuwa ni mwenye dini fulani, akaanza kusoma dua. Soma dua, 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 dua. Akasoma dua zake za ile dini anayeamini. Akasoma dua, dua nyingi. Baada ya hapo aliamka, akaja sebuleni. Akamwambia Kagoma, njoo sebuleni. Hao tulikuwa tupambane nao hapa hapa kwenye uwanja wa uwazi. Inabidi tuamke, tukafanya juu chini, tukatoka nje, tukaanza kupambana, pambana. Baadaye tumerudi ndani, wakaja akasema, kwani mmepewa shilingi ngapi? Sisi huu mji tulishaununua. Tulishaununua. Hatutaki mtu yoyote asimame kwenye huu mji, sio wa kwake. Sema, sasa umeununua, wakazi mbona ni hawa? Na yenyewe mnanunua kama kina nani? Sema huu tumeshaununua kiuchawi. Huu mji hatakiwi mtu kuingia hapa. Hii ndiyo nyumba yetu, sisi tunakaa hapa. Ambia kwa nini mnawatesa watu hawa? Sisi tumekuja kwa ajili ya kuwasaidia. Akasema mmepewa shilingi ngapi? Tuwaongeze mara mbili muondoke. Mmepewa mara ngapi? Sasa pale wakati nahojiwa lile swali, nilikuwa nikipiga taswira haraka haraka. Tumekuwa tukiangalia zile movie za kichawi, tunaona jinsi ambavyo mganga anatokewa na mchawi, anaonywa, anaambiwa hutakiwi kufanya hivi. Kufanya hivi nitakumaliza. Nini? Mganga baadaye mteja anakuja anamfukuza nani? Yaani yale mambo ni kweli, ni kweli kabisa, yamenitokea kwenye uganga wangu. Yaani yale mambo wanaigiza ukweli, ni ukweli kabisa. Lakini unajua kilichotokea? Sisi tuligangamaa kwa sababu tulikuwa majasiri, tulisimama kwa ujasiri. Hatukuweza kushindwa kusaidia ule mji. Tulipambana tukashinda, baadaye tukarudi nyumbani. Na kwa sababu mazingira yale yalikuwa ni mtu wa heshima. Mtu wa heshima, nikisema wa heshima unielewe. Alikuwa na cheo, alikuwa na kazi yake nzuri, alikuwa na heshima yake. Akasafiri akaja kulala kwangu. Nilikuwa nimepanga chumba kimoja na sebule. Alikuja kulala kwangu Kasulu. Tukakaa. Alikuja usiku kwa usiku na alitoka usiku kwa usiku ili watu wasimuone, kwa sababu ni mtu mkubwa na anafahamika. Ni Mtu mkubwa. Nikisema mtu mkubwa unanielewa. Haleluya. Sikiliza. Hilo ndio tukio ambalo nilithibitisha kwamba uganga wa kienyeji na uchawi vyote vipo na watu wanafanya, na sio kwamba eti ni maigizo. Yale sio maigizo. Kama umeshindwa kuaminishwa kwamba uchawi upo na uganga upo na Mungu yupo, hapo mpendwa, nataka nikwambie umepotoka. Amini, ila tu ambacho kina uwezo wa kupambana na vyote unavyoviona hapa duniani ni Mungu peke yake anaweza kufanya hayo. Kabisa kabisa, nimethaisha. Na kweli Mungu amenionyesha mambo makubwa katika ufalme ule wa kiganga nilipofanya mambo makubwa. Waganga wa kienyeji wanaweza wakafanya ndio, lakini ni mazingaombwe. Yale ni mazingaombwe yanayofanyika, yanayotokea ni makubwa zaidi ya hayo unayoyafikiri. Hakuna uzima kwa waganga wa kienyeji, unielewe. Hakuna uponyaji kwa waganga wa kienyeji. Uponyaji na uzima wa mtu uko mikononi mwa Mungu peke yake katika maisha yetu. Uko mikononi mwa Mungu peke yake. Na ili ujue Mungu anaweza kufanya, wewe tu muamini, mkabidhi maisha yako. Ukimkabidhi maisha yako kwa moyo wako wote, ya kwamba umeamua kujiriski, kujikabidhi mbele za Mungu, Mungu hatakuacha hata siku moja. Atakuwa pamoja na wewe. Sikiliza, kuna watu wengine katika maisha wanahisi ya kwamba wao ni wajanja sana. Wanasema wana waganga wao, wanasema wana uchawi wao, wanasema kwamba wana vitu wameviamini, wana miungu yao, wana matambiko. Sikiliza nikwambie, huenda habari ya imani hujaifahamu vizuri, habari ya kuamini. Napozungumza na Watanzania na watu wengine wenye historia ya Tanzania wanafahamu hapo kwanza, wakati kabla hatujapokea wamisionari wakuja kutangaza habari njema za Yesu, unajua kilichokuwepo? Sisi tulikuwa tukiabudu chini ya mirumba. Wazee wetu wameabudu chini ya mirumba, na ile mirumba ilikuwa ni vivuli ambavyo sasa ni makanisa. Vile vilikuwepo kwa ajili ya watu kuabudu. Zilikuwepo familia, zile familia ambazo wao wana hofu ya Mungu, walikuwa wakienda pale wanatambikia. Baba mwenye mji anaita familia yake. Unajua zamani wengi wazazi wetu walikuwa wanajikita sana na ufugaji, ndio ulikuwa utajiri wao. Mang'ombe yako pale na kila kitu, mashamba, na wengi walikuwa kiwa wake zaidi ya mmoja, wakitengeneza ngome kubwa, wakizaa watoto wa kiume wanaambia jenga hapa, jenga hapa. Kwa hiyo kuna kuta familia moja ina watu kama 20, 30, hata 40 wanakaa pamoja. Baba mwenye mji alikuwa akiwakusanya mwisho wa mwaka kwa ajili ya kutambikia, wanakaa pale chini ya mrumba, anaanza kutoa sadaka. Zile sadaka alikuwa akitoa pesa, walikuwa wakitoa pesa, wakitoa vyakula, wakitoa na vitu mbalimbali ambavyo wao waliongozwa ndani yao. Walikuwa na lugha wakizungumza, wakimwita Mungu, na wengine walimwita Mungu wa kweli, na wengine walimwita Mungu ambaye ni mapepo, ndio alikuwa akishuka kuhudumia. Ndio maana hapo mwanzo wengi walimjua Mungu, lakini hawakumjua kwa jina. Walimjua Mungu kama Mungu, kwa lugha fasaha ya kwetu inaitwa Umuganza Ruguru, kwa lugha ya Kiha, Mungu aliye juu, anayemiliki mbingu. Maana hiyo ndiyo Mungu anayewapa mvua, anayewapa jua, usiku anawaletea mwanga wa mwezi, nyota zinawaka. Huyo ndiye Mungu aliyemwamini. Waliamini hivyo, lakini hawakumtambua kwa jina. Lakini wamisionari walipokuja Tanzania wakaleta injili ya kwamba kuna kitu kinachoitwa Yesu. Huyu Mungu ana mwana anaitwa Yesu, lakini huyo Mungu ni Mungu ambaye alijitambulisha kwanza historia yake katika Israeli. Ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Wakafikiri wakasema kwamba na sisi tuna Mungu wetu, Mungu wa baba zetu, Mungu wa babu yetu, Mungu wa nani, wanamfahamu alivyowasaidia. Wengine waliabudu hiyo miungu ikawafanya kuwa na roho mbaya, wengine waliabudu miungu ikawafanya kuwa watu wema. Walikuwa wana namna ya mafundisho wanayofundisha. Nafikiri ninavyozungumza hivi wazee wanaonitazama wanaelewa hiki ninachokizungumza. Walikuwa wakikaa kwenye zile madhabahu wanasema, e Mungu wa babu yetu, e Mungu wa babuza, e Mungu wa mababu, ninakukabidhi familia hii, watoto wangu wote, angalia umewalinda, mwaka umeisha vizuri bila matatizo. Nakuomba tena mwaka unapoanza, nimewaleta wote na wakabidhi kwako, ninaomba uwalinde, yasitokee mengine machangamoto ya kuwafanya watu wangu waugue, wapate shida, uwalinde, tumalize mwaka vizuri. Kwa lugha ile yake wanasema mwaka ugende tasere nirembe, atasere nirembe. Wale wao wanaelewa. Haleluya. Kwamba yani mwaka uende bila changamoto yoyote. Lakini hiyo Mungu alikuwa akiwalinda, lakini hawakufahamu. Injili imekuja, watu wakaanza kuibeza. Oh, injili ya wazungu. Oh, huyo Yesu hatumfahamu. Yesu sijui ni nani. Mungu ni Mungu mmoja, sio Mungu, si ana mwana, mke wake ni nani? Watu wamekuwa na maswali maswali ya kujiuliza, kuichambanua injili, kwa sababu ile miungu. Ndio maana nimesoma Biblia kwamba wakati huo kwamba hakuna mtu ajuae siri za mtu wa rohoni asipokuwa rohoni. Lakini Mungu akaijalia neema injili yake, akawatuma watumishi wengi na wale misionari waliowakubali wakaamini habari hiyo. Ndio maana hata sisi vijana tumeendelea kuipokea na kuihubiri habari hii njema ya Yesu Kristo. Yesu Kristo jina lake lina nguvu, lina mamlaka ya kutenda mambo makubwa. Na Yesu Kristo ndiyo kinga. Wale ambao wanaendelea kuamini chale za ulinzi, wanaendelea kuamini hirizi, wanaendelea kuamini matambiko na makafara kwenye maisha yao, wamepungukiwa na neema ya Yesu Kristo kwenye maisha yao. Mtu mwenye Yesu hawezi kung'ang'ania mambo ya namna hiyo. Mtu mwenye Yesu anaitumia jina la Yesu linaleta matokeo. Hata kama yapo magonjwa, Yesu ndiye dokta wa madokta. Yesu ndiye mganga wa waganga. Ukimtaja analeta baraka na uzima usio wa kawaida kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Ni kweli nilikuwa nikizungumzia habari hii, jinsi gani imani ambavyo wengi wamekuwa wakizibeza na kuziweka katika misimamo mbalimbali. Na ndio maana ukitazama wengi unaowaona, wengine na maduka, wengine na biashara kubwa, wana nini. Hawa watu wengine unaweza ukafikiri kwamba familia zingine wamefaidika, wametajirika kwa sababu eti wengine wanaingia makanisani, eti wengine wamepata baraka, eti wamefanya kazi kubwa. Wengine walikuwa mwanzoni wakiwa kwenye matambiko yao ya kwanza kwenye mirumba, waliabudu miungu ambayo inaitwa miungu ya chuma ulete. Wamefaulu kwa chuma ulete. Biashara zao wengine wametoa kafara kwa sababu ya uganga, zile miungu ziliendelea kuwasaidia. Kwa watu wa namna hii wapo wengi, na ile miungu inaendelea kutenda kazi, na watu wa namna hii hawako salama kwa sababu wamemkataa Mungu na mwana Yesu Kristo. Hawatafanikiwa. Unaweza ukaishi maisha ya raha duniani, ukaendesha magari, ukawa na maduka makubwa, ukaonekana ni fahari, ukapata mwili wa kunenepa vizuri, lakini mwisho wake, sikiliza, shetani kazi yake ni kupa raha ya muda mfupi. Anakupa raha ya muda mfupi, unatamba kwa muda mfupi, lakini kumbuka kuna kifo kinakuja mpendwa, hakichagui lugha wala kabila wala utajiri wala sura. Hata mimi unayenitazama ni marehemu tarajiwa. Unaweza ukasema wewe unayeeleza habari hizi utaona, lakini mimi nataka nikwambie, muamini Yesu uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Yesu alichokileta ni uzima wa milele. Sisi tuwe muamini Yesu, hata kama tutakuwa na maisha mafupi, tunaenda kuishi mbinguni maisha ya milele. Hata kama hatutakuwa na magari makubwa, tutakuwa na maduka makubwa, lakini amani ya Kristo yatutosha. Lakini sio kwamba tumeamini Yesu tuwe maskini. Mungu anatoa baraka za ajabu, na Mungu anawatajirisha watu, na Mungu anawainua watu kila wakati na kila nyakati. Mungu anaendelea kubariki watu. Wewe ndio unaitwa maskini na umekuwa ukitukanwa kwamba unamwamini Yesu ni maskini. Hayo ni ya muda, ni ya kupita. Kristo yupo ili atutajirishe utajiri wa rohoni na wa mwilini.
Yesu wanafunzi wake wanamuuliza, kina Petro wanamuuliza Yesu, tumeacha kila kitu, tumeacha kazi zetu za kuvua samaki na wake zetu tumewaacha, tumekukimbilia wewe na kufanya kazi na wewe, tutapata nini? Yesu akawaambia mtapata mara 100 duniani, kisha mbinguni uzima wa milele. Tuna ahadi hizo hapa duniani tutapata kwa kadri ya upendo wa Mungu aliyotujalia na kwa kadri ya jinsi ambavyo Mungu alituandalia hapa ulimwenguni. Lazima tuwe na amani. Hivi kuna utajiri zaidi ya afya? Kuna utajiri zaidi ya ulinzi usiotolea gharama? Wewe tazama jinsi unavyohangaika. Umepeleka pesa ngapi kwa waganga wa kienyeji na hujapona? Umepeleka vitu vingapi kwa wachawi ili waweze kukusaidia na hujafanikiwa? Unaendelea kufanikiwa, unasema unaua watu ili ufanikiwe. Angalia visasi vinavyokurudia. Tazama usiku ambavyo hulali. Mwingine amemuua ndugu yake, anakaa akimuona, akigeuka hivi anamuona. Mwingine anauza dukani mpaka muda huu anaponisikiliza, ana kisoke nyuma yake kinamsaidia kuuza. Ni mtoto wake wa kwanza au ni mama yake? Yaani ni maisha ya tabu. Shetani ni mbaya sana. Mkatae ndugu yangu. Utafanyaje kumkataa? Ni pale utakapoiamini injili ya Yesu Kristo. Na injili ya Yesu Kristo haina gharama. Wasikwambie leta milioni, leta ngapi uokoke. Hapana, Yesu Kristo kumwamini ni bure. Kazi yako ni kufungua kinywa na kutamka ya kwamba Yesu, nimeamua kukabidhi maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi. Tukisema Bwana, maana yake wewe mwamuzi na mumiliki akumiliki wewe, lakini wewe Mwokozi wa maisha yako, umpe maisha yako na kila kitu chako aweze kukitawala. Hautapungukiwa, hautakuwa maskini, utabarikiwa uingiapo na utokapo. Hizo ndizo baraka za watu unazisoma katika Kumbukumbu la Torati sura 28. Watu walioishika sheria ya Bwana, wanaomsikiliza Bwana, jinsi wanavyobarikiwa. Magonjwa kwao itakuwa hayatajwi mara kwa mara, laana na baraa, mikosi haitatajwa kwao. Hata kama ikitokea, Mungu ataiondoa, kwa sababu ni watu wenye sheria ya Mungu. Shika sheria za Mungu na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Sikiliza niendelee na ushuhuda huu. Haleluya, mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeendelea kufanya kazi za uganga. Nimefanya kazi za uganga sana. Na ni kweli nimefanya mengi. Lakini tukio ninalolikumbuka lingine ambalo naweza kuelezea ufahamu juu ya wale watu wanaojifanya kwamba wao wanauelewa sana, hawezi wakaibiwa na waganga wa kienyeji. Yupo mtu mmoja ninamhifadhi. Tulimwambia unatakiwa utoe milioni. Akanitazama kama unavyonitazama mpendwa mtazamaji, unaweza ukahisi udogo na huu umri vipi? Anakisema ukweli anaweza kaniibia mimi. Sikiliza. Huyo jamaa kajifanya mjanja, katutazama na aliponiangalia akasema udogo hawezi kufanya chochote. Huyu nitampa hata 2000, 5000 anaweza akala tu ili mimi nifanikiwe mambo yangu. Sikiliza nilichomfanyia. Sikiliza. Huwezi ukamzidi ujanja shetani kama una Yesu. Walio na Yesu ndo wajanja. Kama una Yesu wewe tu ni farafara. Nikisema fara unanielewa. Yaani wewe useme umepungukiwa, wewe ni mjinga. Nitumie lugha kwamba wewe ni mjinga ambao unaweza ukaeleweshwa, ukaelewa. Wewe sio mpumbavu.